Dozen Selection.
Tupo na beautiful lady kutoka kiwanda cha Bongo Flava Tanzania. Sasa hivi ndo bibi ambaye anatingisha all airwaves kwa ngoma yake moja na Country Boy, ngoma inaitwa Mapopo, anaitwa Luludiva. Mrembo, niaje?
Yeah. Safi.
Unajua yani ukionekana hivi unaonekana kama artificial, yani beauty mpaka imepitiliza.
Sidhani. Yeah.
Basi utasoma comment kwenye YouTube channel yangu afu uone watu wanavyoua, au sio?
Yeah, lazima watankandia, wananioneaga sana.
By the way, umependeza sana sana sana.
Oh really, asante sana. Yeah.
Na hongera kwa kazi nzuri. Mapopo na Country Boy ni moja kati ya kazi ambayo inakimbiza right now.
Yeah, asante sana, nashukuru na nashukuru mashabiki na wote ambao wanaendelea kusupport kazi zangu. Nashukuru wameweza kuipokea vizuri, wasanii wenzangu, media wameipokea vizuri sana kwa kweli, nashukuru sana. Yeah.
Mapopo imefanya uzidi kuwa famous kuliko, yani kiwango cha kuwa famous kimeongezeka. Unajisikiaje kuwa superstar?
Probably najisikia vizuri. Yeah, najisikia vizuri pia nadhani inanipa chachu ya kuweza kusema kwamba kama nimeweza kupewa nafasi hii, basi naitumia vipi kuweza kurespond kwenye jamii yangu. Kwamba kama wanaweza kukuinua, basi na wao wanategemea kwamba nao utawasaidia in one way or another. Kwa hiyo ninachojaribu kufikiria mimi au kukitengeneza mimi ni kutumia umaarufu wangu, kutumia mziki wangu, kuwapa kazi nzuri, lakini pia pale ninapoona na nafasi yote ya kufanya kitu cha jamii, basi kukifanya haraka iwezekanavyo.
Hizi ngoma, kuna baadhi ya ngoma huwa unaandikiwa.
Yeah, nyingi sana. Mimi ni mtu ambaye nakubali sana kwamba naandikiwa. Naandikiwa kwa sababu naamini kwamba binadamu mmoja au mtu mmoja huwezi kwamba ukawa unaweza kufanya kila kitu. Umeelewa? Kwa hiyo na pia kupitia mimi naweza nikawa nawapa ajira watu wengine. Kwa sababu mtu anavyoniandikia nyimbo huwa namlipa. Mimi siandikiwage bure. Yaani mtu hata kama namwambia kwamba tufanye, let's do it as a business. Labda kama mtu ajisikie kunipa ngoma, kama S2kizzy Mapopo aliamua kunipa. Yes, hakuniuzia.
Okay, fine. Kwa washikaji ambao wanakuandikia ngoma, huwa unawatoa cash yao wanapita hivi.
Yes, keshi yao sana tu, yani hivyo. Hata Richmavoko anavyoniandikia ngoma zake huwa namlipaga. Sijai kuandikiwaga bure na Rich. Yeah.
Na zile kuna zichinchini ulikuwa unadai kwamba kuna wengine wanaleta bana, Luludiva hajanimalizia mtonyo wangu na nini. Hebu clear out, ni kwamba hawamaliziwi au unakuta hela hujampa on time.
Mimi obviously kila mtu namlipaga hela yake on time. Kama sijamlipa mtu on time, basi ujue ni kuna makubaliano kwamba nitakulipa baada ya muda fulani, kwa sababu mimi sio kila siku naweza nikawa na kipato, kwa sababu nategemea mziki sana. So unaweza ukaona kabisa kwamba sijafanya show, sijafanya nini. So ninavyokuambia labda usubirie, na hakika kwamba labda nina show ndio maana nataka nikulipe kupitia show, vitu kama hivyo. Yeah.
Umefunga sasa hivi.
Yeah. Yeah, nafunga. Nafunga obviously, lakini leo sijafunga.
Kwa hiyo tuseme wewe na Richmavoko ngoma zote ulizokuandikia ushamkeshi hela yake na mko sawa.
Yeah. Ameshamkeshi hela yake na we okay. Yani tuko sawa kwamba kila mtu ana mbanga zake. Yeah.
Lakini zamani mlikuwa mna mbanga zenu.
Mbanga zetu kwa sababu ya ile ngoma nini Ona ndio ili tufanya tuwe karibu na tuweze kuwa karibu sana, lakini mimi sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi au ya yoyote zaidi ya kirafiki mimi na Richard. Yeah. Yeah.
Sema ilienda sana ile watu wakasema mna mbanga zenu na nini, lakini fresh sasa hivi Diva Divana anaendelea na michongo yake.
Yes, nadhani watu walipenda labda kwamba walivyoona tuko karibu waliona ni couple inapendeza, vitu kama hivyo, lakini ilikuta mimi tayari nina mahusiano na yeye alikuwa tayari ana mahusiano yake. Kwa kilichotuleta ni kazi, lakini in the end pia tulikuwa na urafiki wa karibu sana. Nadhani saizi ni marafiki, not that much, lakini ni marafiki pia washikaji kiasi cha kwamba nikiwa na kitu atasupport, akiwa na kitu nitasupport. Yeah.
Mimi nimefanikiwa kuona behind the scene vipisi vyako kwa sababu mimi mshikaji wake Meji bana. Wakati wa editing nikachungulia pale kwenye wakati una shoot hivi, kuna time ulifika ukao unalia mpaka meneja yako anakubembeleza na nini. Nini kilitokea?
Oh my God. Katika kazi, mziki and all that vinatokea vitu vingi sana. Yaani mtu anavyokuja akajaji tu video huwa anajiulizaga hivyo, anajua kwamba nini unapitia. Tulipanga tuna shoot, tukaenda location, makeup artist akalipwa, sijui everything, yani kila kitu kikawa kiko Tayari na tushalipia kila kitu, chakula watu wamekula mpaka saa 8 mvua ikatiki. Mvua imeanza kunyesha kuanzia saa 1 mpaka saa 8. Mvua ikatiki na set inabidi tuzifanye kwa nje. Kwa hatuwezi kushoot. Kwa inabidi pale gharama uanze kuingia upya tena unavyoshoot siku nyingine. Alafu watu wengine hawanielewi, wengine wamepanic, wamekasirika. And then mimi ni mtu ambaye siwezi kucontrol hasira zangu. Na siwezi hata mtu akinikosea, siwezi kubishana naye. Najikuta tu mwenyewe nalia na kuona kitu moyoni siwezi kukitoa. So hicho ndo kilichotokea. Then namshukuru Msigwa alinitreat vizuri na watu wote walikuwepo pale, Traveler na watu wote ambao walikuwa na mimi pale waliweza kunifanya ni calm down na nikawa sawa na nilielewa ile situation na nikapambana nayo. Lakini siku iliyofuata tuliua. Yani video was like okay, jana tulishindwa lakini leo tunakamua na tulimaliza mapema. Namshukuru sana Mungu ya.
By the way, Mapopo unyama sana mle ndani, umetisha sana. Script nani aliandika?
Script bwana aleta Msigwa script yake, nikawa na mimi na Traveler tulijaribu kushare. Kwa kila mtu idea yake. Mimi nilianza kutengeneza idea mwanzo ninachokitaka, nikampa Traveler, Traveler akakiboresha. Alafu Msigwa alipokuja kuona akasema hivi, tuitengeneze tuiongeze hivi, alafu Traveler akaiweka sawa. Kwa hiyo ilikuwa ni akili zetu unajua ukitaka kitu kizuri, what I believe ni kwamba we mwenyewe kwanza utengeneze mazingira ya kufanya kitu chako kiwe kizuri. Usitegemee director akufanyie kila kitu. Na ndio maana unakuta video nyingi sana Bongo zinafanana. Unaweza kukuta kama ni msimu wa mafarasi, basi video zote zitakuwa na mafarasi. Kama ni msimu wa zile nini smoking zile wanarusha hivi zinazunguka moshi, basi video nyingi nimejaribu kuona sana. Na ndio maana there is a time nikawa na shoot sana video zangu nje. Ni kwa sababu nilikuwa nakosa creativity ya madirector wetu. Lakini nilichogundua ni kwamba madirector wetu ni wako vizuri sana sana. Kwa hiyo ni wewe kumwambia unachokitaka na atakifanya vile unavyokitaka. Kwa hiyo mimi nilimwambia Traveler nataka hivi, na Traveler akaniambia okay, naweza nikakuongezea hiki, na nikapata kile ninachokitaka exactly.
Ikitokea sasa hivi mtu kaeka milioni 100 ufanye collab na Ferooz, utafanya?
Yani nitafanya naye. Yani kama yupo aje tu anipe hiyo. Mambo mbaya, lete hela tunafanya collab. Ferooz nafanya naye collab, why not? He's a brother, na nilivyokuwa nimeongea au nilivyokuwa nimeelezea vile, si katika situation mbaya, labda kama watu walitafsiri vibaya, lakini mimi nilikuwa katika kuelezea niliyoyapitia na watu kujifunza kupitia ambacho nimepitia. Lakini sikuwa na nia kwamba nataka kugombana na Ferooz au nilikuwa na nia kwamba Ferooz ni mbaya sana, cause kila binadamu ana mapungufu yake. Hata mimi nina mapungufu yangu ambayo binadamu mwingine akatokea huko nimemkera akayaongea, hakuna mtu ambaye anaweza kunielewa. Kwa hiyo ilichotokea kwa Ferooz, nikaongea kuhusiana na Ferooz, nilitaka kumuimpress kijana mwenzangu ambaye yuko kwenye mazingira kama yale ambayo nilikuwa nayo, aweze kukakamaa kuendelea kupigana katika misingi yake, aendelee kuwa na heshima, aendelee kuheshimu kazi yake, cause haijalishi kujiheshimu wewe au kuheshimu watu, heshimu ile kazi unaoifanya. So nilitaka nionyeshe kile na niliongea kwa sababu si uongo wala unafiki. Niliongea ukweli na nikiwa na uhakika kabisa na ninachokiongea. So Ferooz sina shida naye.
By the way, tulikaa naye kwenye interview akasema ni kila kitu ulichokisema ni uongo.
Sasa sijui yeye kwa sababu mimi nina hadi mashahidi ya wafanyakazi wenzangu ambao tulikuwa tunafanya wote kazi. Sasa hizi mpaka sasa hivi na chat nao, naongea nao na wanajua ukweli kila kitu kinachohusiana na Ferooz. So mimi yeye kusema ni uongo siwezi kumlaumu kwa sababu hicho ni ameongea yeye. Lakini mimi ninachokiongea mbele ya Mungu wangu ni kwamba Ferooz kweli alikuwa hanilipi mshahara na alikuwa anapewa hela za mshahara tulipe, lakini akawa hatulipi kiasi cha kwamba kilipelekea mimi kushindwa kuendelea kufanya kazi katika duka lake na nikaacha. Ila ile ilinitengeneza na ilinipa nguvu, simlaumu kwa sababu yeye na alinipa nguvu ya kusema kwamba Lulu, ulipwi mshahara, hangaika, tafuta hela, nenda kasome upate ajira ambayo unaweza ukawa na kicheti chako. Nikaenda kusomea nikapata hotel management. Sio kazi kubwa, lakini hotel management kwangu ilikuwa kule nalipwa mshahara karibia 90,000, something like that. Hotel management kana nalipwa 200,000. Ile ilikuwa inanisaidia kulipa kodi, kusaidia familia yangu, kuishi vitu kama hivyo. Kwa hiyo zile nilichukulia ni changamoto na zilinikuza. Yeye akiendelea kukataa mpaka siku za mwisho za uhai wake, it's okay. Lakini mimi Naendelea kusema kwamba hakuwa ananilipa mshahara.
Kuna moja hivi tuliambiwa kwamba Mavoko alitimba kwako na akawa na mind kwamba hujamtoa hela yake na nini na nini. Watu wengine wakawa wanakataa kabisa kwamba Luludiva ni cash madam, yani lazima akutoe hata kama unapishana naye nini, lazima atakuplease na atakumaliza. Ile issue ilikuwa ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Kwa nini sasa aliamua kufanya vile?
No, binadamu tunatofautiana and what I believe ni kwamba si kila ambavyo unaweza kuwa unamtreat mtu au unamaanisha kwa mtu na yeye anaweza yani na yeye akafanya the same unavyofanya. Tuliongea biashara ya kuandika ngoma na Richard akaniandikia ngoma, lakini malipo yake alichelewa. Kwa alivyochelewa malipo yake kumlipa, basi akaja nyumbani asubuhi akalalamika, akanashout hivyo, lakini at the end of the day kama watu wazima tukakaa tukaelezana, na nikamwambia tarehe fulani nitakulipa pesa yako, na kweli ilivyofika nikampa hela yake, ila nilichelewa tu kutokana na vitu vya hapa na pale vilitokea. Yeah.
Haikukuathiri labda ukaona kwamba da amekuzalilisha
Hapana, haikuniathiri, lakini ilinijenga na ilinifanya nitambue kwamba naishi na mtu wa design gani. Yeah.
na utamtumia bado kwenye kuendelea kuandika ngoma au utachagua waandishi wengine?
Yeah, sababu hiyo ni biashara. Tumegombana mimi na yeye kwenye upande wa kibiashara na person way. Kwa hiyo ninapomhitaji kwenye upande wa biashara, kwa sababu tayari mimi na yeye kibiashara tumemalizana na tuko sawa kwenye kibiashara, nitamtumia. Nikiona kwamba kuna mtu mwingine anaweza kufaa kufanya naye, nafanya naye. So sidhani kama it's a big deal, na ndio maana sijaipa hiyo.
Mpaka sasa hivi umefikia kwenye Mapopo, kuna ka story fulani hivi ambako ushai kupitia labda kamsoto fulani ambacho watu hawajui, lakini leo kupitia Dozen Selection nataka kuambia wasichana kama wewe wasikate tamaa.
Mimi nimepitia, nimeuza restaurant, sijui ndio inaitwa bar. Nikasikiaga siku moja mwanamuziki mwenzangu akatulipishana Rono, mimi sikupishana naye, alikuwa anafanya interview akasema yule kwanza barmaid. Then nilijisikia vibaya, niliumia, nikasema sikujisikia vibaya kwamba kwa nini kaniita barmaid, cause kweli nilikuwa nauza restaurant na ilikuwa ni wanauza pombe, wanauza nini. Kwa hiyo mtu yote kuniita barmaid sawa, it's okay, lakini anamfanya vipi ule mwanamke au msichana wa Kitanzania ambaye anasaidia familia yake, anakula, anaishi kupitia ile kazi pale ya kusave, akiwa anasema yule barmaid. Kwa hiyo anajihisi kwamba mimi sina thamani katika watu wenye thamani. Ina maana kwamba mpaka Lulu anabezwa barmaid, it means kwamba mimi naonekana ni mtu wa ajabu. So nilijisikia vibaya hivyo kwa mtu ambaye anamsikia msichana mwenzangu au mtu yoyote ambaye anategemea hiyo kazi. Vitu kama hivyo. Lakini nilijifunza na nikasema kwamba hizi ni changamoto, na ndio maana sasa hivi niko karibuni ninafungua foundation yangu ambayo itahusiana na watu ambao wanafanya kazi za hali ya chini kwa ajili ya kuwa impress na kuongea nao. Kama kuna baadhi ya vitu kusaidiana, tunaweza tukasaidiana, lakini soon, yani ni kitu ambacho sidhani kama kitamaliza mwaka nitakuwa bado sijakisema kwamba ni nini naenda kufanya. Ila nimepitia maisha magumu, nimehangaika sana cause katika familia yetu mimi ni mtoto wa kwanza kwa mamangu na babangu amefariki muda mrefu sana, na nimeuza restaurant, nimetoka hapo nikawa nauza vitu, nachukua Zanzibar naleta huku. Nimefanya kazi nyingi sana. Yani nime struggle, nimepitia vitu vingi ambavyo vingenivunja moyo, na yani vitu vingi kama kusemwa, nimesemwa mpaka nikasema why? Yani unaweza ukajikuta sometimes mtu anakunyanyasa mpaka unasema huyu kwa nini ananyanyasa? Why? Lakini unaambiwa kwamba kila ambacho kinatokea katika maisha yako kina sababu. Inawezekana kwamba labda sio kufanikiwa, lakini kikakujenga.
Okay, kitu ambacho anakuboa sana Idris Sultan kitu gani?
Idris bana. Idris ananiboa sometimes. Yani sometimes anakuwaga rude. Yani rude like this. Yani unaweza ukawa unataka kitu, anakuambia sifanye kwa sababu ulinikera, au kwa sababu kama video yangu nimetoa, nikamwambia naomba nisaidie kupost, ni support. Akaniambia sifanyi mpaka ni Ramadhani iishe. Kwani umetoa ngoma Ramadhani? Kwa hiyo nikamwambia ni biashara 1 2 3 4 5 6 hivyo, lakini ni mkaka fulani ambaye anajali familia yake, anapenda familia yake. Na kitu kingine kwenye chakula hana urafiki. Yani when it comes kwenye chakula, yeah, yani ikifika muda wa chakula wewe ukichelewa dakika tatu nakuta sahani nyeupe pi. Na ukimuuliza why anakuambia why. Yani hivyo, yani kwenye chakula hana ushikaji, hana urafiki hivyo. Lakini Mambo yake mazuri ni mengi sana nadhani, na ndio maana nakosa vya kuongelea sana in deep, lakini ana mambo mazuri sana ambayo ananisaidia na kunisupport zaidi ya vitu ambavyo ananikwaza, kwa sababu katika familia hata baba anamkwaza mtoto wake. Yeah.
Luludiva ni sex lady kama anavyojiita, na sasa hivi watu wanategemea product yote kutoka kwa Luludiva. Product gani inakuja mwaka huu?
Sidhani ni mwaka huu, maybe next year, na kwa sababu ni process kidogo na plan ya kutoa pedi zangu kwa ajili ya watoto wa kike, lakini niko katika ufuatiliaji, ni kitu ambacho kiko kwenye process na ninakifuatilia, lakini nadhani kitu ambacho kinakuja kikubwa ndio hicho ambacho nilichosema kwamba kwa wale wenzangu wote ambao tumetokea katika maisha ya chini au ambao tuko kwenye maisha ya chini, tunakutana na vitu vingi, ambaye amekata tamaa, nipo kwa ajili yake na ninaleta kitu kizuri ambacho kitaweza kumpa moyo na kumsukuma kufanya anachokifanya kwa nguvu.
About ndoa yako vipi?
No. Sijaolewa mimi. Sijaolewa. Na saizi niko likizo kidogo kwenye mahusiano. Mimi mwenyewe tu nahisi nahitaji kupumzika kidogo na mahusiano cause katikati hapa kumekuwa na mbanga nyingi sana. Kwa hiyo nikaona let me relax kwanza. Yeah.
So tuseme ukirudi unarudi na wa nyuma ambao umeachana naye au unaanza na mtu mwingine mpya?
Kwa kweli sijui, maybe au sijaelewa, lakini ninachojua tu kwa sasa hivi nahitaji kupata time ya kuwaza vitu vingine, kufikiria maendeleo zaidi, kufikiria kazi zangu kuliko mahusiano. Cause mahusiano nimekuwa nayo muda mrefu, lakini yani nimewapa time muda mrefu, kwa hiyo kila kitu kiende kwa time yake sasa. Yeah.
Lakini Luludiva anapenda kuhang na mshikaji wa design gani?
Mtu ambaye smart kichwani, anajielewa, anatambua dini, anapenda familia yake. Yeah, nadhani vitu vingine vyote ni vya kawaida. Ikiwa nampenda mtu basi ujue kwamba nampenda kweli. Kwa hiyo inapotokea chochote ambacho kikawa naona kinapoteza hisia zangu, kinanikwaza, kinanifanya nakuwa na wivu. Kwa hiyo nadhani mapenzi ya kweli ni yenye wivu. Yeah.
Mapopo imeenda sana na kufikisha yani number 1 to the trend na ni vitu vingine kibao. Any project soon mwaka huu 2019 labda back to back au unaiacha iende?
Any project ni mwaka huu na plan ya kutoa album yangu. Yes. Kwa hiyo kabla mwaka hujaisha nitahakikisha nitakuwa nimedeliver album. Unaambiwa kwamba tamani kuwa nyota. Huu ni msemo alikuwa anasema marehemu Ruge Mutahaba. Bosi alikuwa anapenda kusema sana, tamani kuwa jua, ukishindwa basi utakuwa nyota. Na ukishindwa kuwa nyota basi unaweza kuwa kimondo. Kwa hiyo mimi natamani kutoa album yangu this year, na ikishindikana sana kutoa album basi nitatoa EP. Kwa hiyo watu wategemee katika hivyo vitu viwili, lakini this year I was kuisha bila kutoa. Yes.
Thanks for your time.
Asanteni sana pia Dozen Selection kwa kuendelea kunisupport.